Lile joto la juu kwa kila siku limezidi kupungua, limezidi kupungua. Kwa mfano sisi tumewahi kupima hapa katika wiki mbili zilizopita joto la juu tumepima 14.9.
La juu kabisa.
Ehe. Sorry, tumepima 19.4, sio 19.4, sio 14.9, ni 19.4 joto la juu, ambapo kwa wenzetu wa Dar es Salaam lile la chini huwa anapima kwenye 24 kuelekea huko. Kwa hiyo sisi lile la juu tulipima kiasi hicho na kikatushitua kwamba he, joto la juu linafika hivi, na maana baridi itakuwa ni kali. Kwa maana hiyo tulikosa upepo wenye joto kutoka mashariki kuingia katika nchi yetu ambao kwa kawaida huwa unatuletea joto hata sisi watu wa magharibi mwa nchi, kusini magharibi mwa nchi. Sasa ulikata mapema ule upepo wa joto ambao unatoka kule mashariki mwa nchi kuja upande wa kwetu huku magharibi. Kwa maana hiyo tukawa tunapata upepo wa baridi kutoka kwenye bahari ya kusini huko chini ya Antarctica, unapita moja kwa moja unaelekea kaskazini kutupitia hapa katika mikoa yetu ya nyanda za juu kusini magharibi. Na tunaelewa kisayansi kwamba kadiri unapopanda kwenda juu basi joto la hewa linapungua. Kwa maana hiyo upepo wenye baridi unapotoka bondeni kule kusini unapokuja huku unapanda juu, na unapopanda juu basi unazidi sasa kutupa ubaridi, kwa sababu kadiri kama tunavyozungumza unapokwenda juu ile hewa inapungua joto lake. Kwa maana hiyo ikatolewa hiyo tahadhari hasa kwamba kutakuwa na baridi kali, na wenzetu wa afya wakatuunga mkono kwamba baridi hii inaweza ikasababisha kidogo magonjwa kwa wale wazee, kwa kuanza magoti kuumauma na mifupa kuumauma. Pia tunaweza tukapata ule ugonjwa wa vifua kwa sababu ya baridi. Kwa hiyo wakatuunga mkono na wakatoa tahadhari hizi kwamba kutokana na hali ya hewa, I mean, kutokana na mamlaka ya hali ya hewa ilivyozungumza kwamba tutakuwa na baridi kali, basi magonjwa kama hayo yanaweza yakatokezea, na kwa hiyo tukatakiwa kwamba tujihadhari, na hasa kwa sababu shule zimefunguliwa, ina maana watoto wetu tuwavalishe nguo nene wa kuepukana na haya magonjwa ya ambayo yanahusu baridi, kwa mfano pneumonia na magonjwa mengine. Kwa hali hiyo ni kusema kwamba tutashuhudia hichi kipindi kinaendelea cha baridi. Naam.